Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Naseeb Junior popote pale alipo kwa sasa hivi, roho yake ipo kwatu, roho yake iko vizuri sana kutokana na yale makubaliano ambayo yapo kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Kwa sasa hivi inaonekana kabisa hakuna tofauti yoyote ambayo inaweza kuendelea kati yao wawili, nikimaanisha Diamond Platnumz, nikimaanisha Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila kitu kwa sasa hivi kinaonekana kabisa kimekwisha, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuongea vitu vingi sana kutokana na vitu ambavyo ameweza kufanyiwa na Diamond Platnumz, lakini pia kabla hajasema chochote aliweza kutagi azie baba wa Nasibu Junior, kwa sababu Tanasha Donna alianza kwa kusema kwamba "Hug thanks girl by myself and baba Nasibu Junior." E bana, lazima ujue tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao anajua kabisa ile sapoti, lakini pia anajua kabisa heshima kwamba yule ni baba wa mwanaye. Kwa hiyo lazima angemtagi tu na angeweza kumpa heshima yake kwa kila kitu. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kupewa heshima kubwa sana na Tanasha Donna Oketch juu ya Naseeb Junior. So Naseeb Junior huko aliko ni lazima awe na furaha sana, lakini pia lazima awe mmoja kati ya watu ambao wangeweza kufurahi sana kwa chochote kile ambacho kingeweza kutokea kwa upande wake, kwa sababu Naseeb Junior ni mmoja kati ambao ni watoto tu na hawajui chochote kile ambacho kingeweza kuhappen kwake, lakini kwa sasa hivi ni kama vile mapenzi yake yeye na baba yake lakini pia mama yake yanaanza kurudi, na hii yote iliweza kutokea baada ya kuweza kumake history baba Naseeb Junior lakini pia na mama Naseeb Junior kutokana na nyimbo yao ya Gere ambayo imeweza kupenetrate lakini pia na kuwa most viewed video in 2020 katika platform ya YouTube ambayo iliweza kufikisha viewers milioni 22.2 milioni. So kitu hicho hapo unaweza kuona kabisa ni kitu kikubwa na kazi kubwa sana imeweza kufanyika kati ya watu hawa wawili, nikimaanisha Diamond Platnumz lakini pia na Tanasha Donna Oketch. So Naseeb Junior ni mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi watakuwa wakifurahi sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu pia ambao lazima watapata matunzo yale ambayo sasa yanahitajika kwa upande wa baba yake. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakimpenda sana Naseeb Junior kwa sasa hivi toka tu kama vile Tiffah alivyokuja. Kwa hiyo kwa sasa hivi anaonekana pia ni mmoja kati ya watu ambao pia ameelekezea nguvu zake kubwa sana kwa Naseeb Junior, lakini pia akionyeshana kabisa kwamba mapenzi yao kama vile ameweza kurudi upya kati yake yeye na Tanasha Donna Oketch. So watu wengi wamekuwa wakisubiria kitu hiki hapa kiweze kuhappen kwa muda mrefu, so kimeweza kuhappen kwa mwaka 2021. Tunaweza kuona ni mwaka mpya sasa na mambo mapya ambayo yameendelea kugusa nyoyo za mashabiki wengi wa mziki mzuri kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, lakini pia kutoka kwa Diamond Platnumz. So far bwana, unaweza kuona pia ni jinsi gani ambavyo mtoto angeweza kuwa na nguvu sana, kwa sababu Naseeb Junior ni kama vile amekuwa na nguvu kubwa sana katika mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kama Naseeb Junior asingeweza kupatikana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, basi kila kitu kisingeweza kutokea, lakini pia kila mtu asingeweza kuamini kama kitu hiki hapa kingeweza kuhappen, lakini ndo hivyo kimesha happen, na kwa sasa hivi kila kitu kikionekana kikiwa clear sana na kila mmoja kuweza kupenda kwa kila kitu ambacho kimeweza kutokea. So unaweza kuona kabisa Diamond Platnumz lakini pia Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kupenda kila kitu ambacho kingeweza kutokea kwa Tanasha Donna Oketch, lakini kwa Diamond Platnumz pia. So Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao kwa sasa hivi ni kama vile ni watoto wenye bahati sana, kwa sababu Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch hawajaweza kukaa muda mrefu sana na kuweza kuelewana ukilinganisha na watu wengine ama baby mazi wengine ambao waliweza kuwa na tafurani tofauti tofauti. So tunaweza kusema kwamba kusema za ukweli ni congratulations kubwa sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia kwa upande wa Tanasha Donna Oketch.
So Diamond Platnumz leo hii hapa ameweza kudhihirisha kwamba hana kinyongo chochote na Tanasha Donna Oketch, na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimkubali sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo ameweza kukwepa kila kitu ambacho watu wengi wameweza kukisema, lakini pia akaendelea kutoa komenti yake kutoka katika peji ya Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho kila mmoja asingeweza kuamini kwamba Tanasha Donna Oketch ama Diamond Platnumz angeweza kujibu kile kitu ambacho ameandika Tanasha Donna Oketch, lakini definitely ameweza kujibu na mashabiki wamekuwa wakifurahi sana, lakini pia kila mmoja amekuwa akimsifu Diamond Platnumz kwa kitu ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu chuki haiwezi kuishi milele wala uzuri hauwezi kuishi milele. So kila kitu wangeweza kusameheana kwa kila kitu, kwa sababu tunajua kabisa Diamond Platnumz ni mtu safi na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch, japokuwa ni mmoja kati ya watu pia ambao wamekuwa wako busy sana katika kazi zao, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao hataki kabisa kumzungumzia vibaya Tanasha Donna Oketch. So bwana Bahati Kenya ameonyesha moyo fulani hivi wa kipekee na ni moja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kumkubali Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch hilo hapo lazima alizingatie, lakini pia Diamond Platnumz lazima ajizingatie kwamba kuna watu wengi sana ambao wanapenda couple ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja asingeweza tu kukubaliana na kila kitu ambacho kingeweza kutokea kwa Diamond Platnumz, bali watu wengi ama haters wamekuwa wengi sana katika upendo wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Ndio maana watu wengi wamekuwa wakitokwa na mapovu mengi sana kutokana na vile vitu ambavyo vimekuwa vikihappen kwa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, lakini all in all kwa sasa hivi tunaona kabisa kila kitu kimekuwa kikienda vizuri sana na kila mmoja akiamini kabisa kwamba watu hawa hapa wangeweza kumaliza tofauti zao anytime any day, kwa sababu kila mmoja anaona ni jinsi gani kwa sasa hivi ambapo Tanasha Donna Oketch anaonekana kama vile kwa sasa hivi ni mmoja kati ya watu ambao hawataki tena ule ujinga ama vile vitu ambavyo vingeweza kuhappen tena katika maisha yake. So bwana, ajali siku zote hutokeaga kazini na sio lazima Gigy Money alaumiwe sana, wala si lazima Wasafi TV laumiwe sana, kwa sababu sometimes mizuka inaweza kutokea, lakini tu kwamba Gigy Money ameshindwa kujicontrol, hilo tu ndo kosa lake, kwa sababu mizuka inapotokea mpaka wewe ukajifanya sasa kuvua nguo na kati unajua sheria za nchi haziruhusu, basi chochote kile kingeweza kutokea, kama vile ambavyo yeye mwenyewe pia Gigy Money ameweza kufungiwa kwa miezi 6 katika industry, asijihusishe kabisa na mziki ndani na nje ya nchi. So kitu hicho hapo unaweza kuona ni kikubwa sana na ni kitu ambacho kusema za ukweli kimeweza kuwashtua watu wengi sana, lakini all in all bana, vitu ni vingi sana na Tanasha Donna Oketch anaonekana kuwa mmoja kati ya watu ambao wameendelea kuonekana kabisa kufurahia ama kumkubali sana Diamond Platnumz. Basi bana, vitu ni vingi sana, lakini tu nikwambie kwamba Diamond Platnumz mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana na Tanasha Donna Oketch. Ndugu mtazamaji wangu, ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kusema chochote kile kitu ambacho wewe unathinki kabisa kipo sawa kutokana na mapenzi ambayo yamekuwa yakiendelea kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu yamekuwa kama vile akizingua watu. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.